Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Yes, naitwa John Justin John Alet, moja kwa moja kutoka katika studio za Ga Power TV. Ukiwa nchini Tanzania, Rwanda, Burundi, hii ni Ga Power TV. Lakini kama ndo kwanza umepata fursa na sisi, kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe kitakuwa kinakuhusu. Kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umejipa uhakika wa kupata habari, taarifa na matukio yetu kila itwapo hii leo. Kiukweli ni kwamba mambo mengi sana yamekuwa yakitokea na tunakuwa na shauku ya kutaka kujua ukweli pale mambo haya yanapotokea. Kama ndo kwanza tutakuwa umeingia katika ukurasa huu ama katika peji yetu ya Ga Power TV, kuna mlolongo mrefu ambao ulikuwa ukiendelea wa mambo mbalimbali ambayo yakimhusisha mwanamuziki Nasda Boy all the way from USA. Sasa siku hii ya leo nimepata muda wake, nikasema acha nimtafute bwana tuweze kuzungumza. Kuna vingi sana vimekuwa vikitokea, lakini sikuweza kupata ule uzito wa ushahidi kutoka katika upande wa pili. Bwana Nasda, mambo vipi?
Fresh baba, mzima baba.
Mzima mzima mzee, unaongea kama una amani kabisa. Kuna amani kweli huko?
Fresh kabisa baba, kuna amani huko.
Kwanza Nasda, mimi ningependa kupata kufahamu sasa, toka umetoka Ga Power Production na kufanya shughuli zako za muziki ukiwa huko kwingine uliko, hali yako ya muziki iko vipi mpaka hivi sasa?
Ipo guda, ipo gudi kabisa. Labda niseme sasa hivi na focus na pia nafanya mambo yangu kwa kujitegemea, tuseme sana sana, sio kufikiria. Unajua kule Gapa kulikuwa mambo kama ukishatoa inabidi usubiri watu wengine, vitu kama hivyo. Ushaona, kwa mtu anakuwa na ile anakuwa ananyimwa nani muda wa fursa kufanya kwake.
Fursa. Kwa kuna kama ulikuwa unamenywa, kuna kama ulikuwa unamenywa fulani hivi.
Hiyo sasa mdauni ni mimi tu, hata nijisikia album sasa hivi na posti hivyo yani.
Hongera sana mzee.
Asante.
Sasa kuna issue moja ambayo ilitokea na ilitusumbua kweli kweli kupata kufahamu ukweli, kwa sababu niliweza kufanya mahojiano na Bin Justin, aliweza kuzungumza mengi, lakini sikupata kusikia kutoka kwako. Kuna issue ilitokea kipindi kile, kuna nyimbo ya Bin Justin ndio kwamba ilipigwa copyright. Hii issue ilikuwa vipi?
Unajua katika pita pita zangu hizi yaani ilibahatika tu kupigwa nani strike hiyo mwanangu. Ushaona kuna mambo ambayo mimi na Bin Justin kama hajaenda sawa hivi.
Okay.
Kwa hiyo sasa ndo ikabidi iwe hivyo. Unajua mtu kama ana vitu ama ana kitu labda mnasumbuana kwenye mambo ya muziki, vitu kama hivyo,
Lazima mtikisane kidogo.
lazima iwe hivyo. Kwa hiyo tumejisahau, imekula hiyo.
Lakini sasa hivi ikoje? Yaani kwa kuwe na Bin Justin mkoje mpaka hivi sasa?
Tunajitahidi kuwa good kabisa, yani tunajitahidi kwa sababu Bin Justin mwenyewe ni blaza yangu kabisa. Yani sijui nisemeje yani.
Okay.
Bongwe boy ndo sisi wote hao hivyo, Blaza.
Okay. Ni
Lakini sema ndo hivyo tena mambo yanatokea.
kama ukoo mmoja hivi ama?
Mzozano mwanangu inakuwaje? Hivyo tu.
Okay, sasa tukiachana na hiyo masuala ya copyright, kuna scandal moja ambayo imekukuta juzi kati hapa na issue ambayo imezungumziwa sana sana sana. Hebu bro, leo niambie ukweli. Ni kipi kinaendelea kati yako wewe na yule binti ambaye Nelly wangu alikuwa akimposti?
Baba.
Sipendi sana kumtaja jina lake.
Huyo Nelly wangu nani, dada yetu Nelly. Bana, unajua
Oh, okay, Nasda, kwa ile issue ilikuweje? Kilichokuwa kikiendelea pale kina ukweli kiasi gani kati yako na yule dada?
ya, yani unajua bro, yani mimi kiukweli, mimi mwenyewe yani sijielewi na sielewi, ushaona? Mi ghafla tu nani demo alinishtua, au sio? Kama amenishtua, iko hivi, iko hivi, iko hivi, akawa amenitumia screenshot. Ushaona? Maana aliniambia sijui kuna watu huku, kuna madada na kuongelea. Akasema nitumie. Sasa katika wale wadada kulikuwepo huyo nani Nelly. Kwa hiyo si ndo hapo nani jina la mdada likaanza. Kwa hiyo Nelly naye kama mdada. Ndio nikawa namuulizia inakuwaje? Eti sijui ananipatia ushauri niachane na wewe kabisa, sijui nini, sijui nini.
Kwa Nasda, yule dada, yule dem kweli ulikuwa na mahusiano naye?
Unaona? Yawezekana.
We mwanaume bwana, we mwanaume, alafu yule dada mzuri bwana, hem tuambizane ukweli.
Sina uhakika kama inawezekana. Mzuri, alafu tena anazingua ujue mwanangu.
Kwa hiyo kweli mlikuwa na mahusiano, si ndio?
Dada anazingua kweli. Hamna.
Aha.
Hamna bro.
One night stand au?
Lakini sema watu anazingua.
One night stand au?
Yaani kinachoniuma ni kwamba mtu bado anapambania nafasi, alafu mtu mwingine kama anataka kupachezea chezea hivi mwanangu.
Okay.
Unaona? Yani hivyo. Yani huku watu tunaaso, watu kama wana sijui, yani sijui nisemeje yani kiukweli.
Basi mimi kama nakuelewa hivi.
Wanatuharibia sisi nani unafiki.
Okay, basi kwa haraka haraka ulipopata zile story kwenye mitandao ya kijamii, ni kitu gani ambacho ulikiimagine kwa mara ya kwanza?
Mi nilifikiria ni kitu cha kawaida, maana niliona TV hizi ndogo ndogo, maana mimi nachukulia kama TV za Adidas TV, Gapa TV and Jambazi TV ndo kama TV kama kubwa tulizokuwa nazo hapa.
Yeah. Yeah. Okay.
So sasa kulikuwa TV fulani hivi ambayo ilikuwa inaitwa sijui TV gani hapa East, sijui Afro East, sijui nini.
Yeah.
Mimi nikafikiria achana, nikapuzia, nikaona kawaida tu vitu kama hivyo, kawa nimeishi.
Okay.
Sasa dakika chache nikawa nimeshangaa nani Jambazi naye akawa amefanya uhuni wake wa kijambazi, akawa ameposti.
Ndio.
Ushaona? Sasa mimi ndo nikawa najiuliza bro, nikawa nachanganyikiwa kwa sababu dem mwenyewe kwa nimeshamwambia, maana aliniambia usiongee, usimwambie kama mimi ndo nilikwambia.
Okay.
Nikasema hamna, mimi na tu afu nimshtue dada pale, dada Nelly, ajua anachokifanya sio fresh.
Okay.
Unaona, mtu kumwambizia sister yake sio vibaya, na Nelly ni sister yangu.
Okay.
Kabidi nimshtue sister. Hivyo yani.
Sasa wewe ukuhisi kama labda ingetengeneza beef kati yako wewe na Nelly, lakini pia na yule dada?
Unajua katika ubifu Nelly ni mtu mzima. Alafu tena Nelly ni dada yetu mkubwa. Sisi sote kwenye industry tunajua kwamba tuna dada yetu anaitwa Nelly. Unaona, hana kazi mtaani, kazi yake ni kuposti wadogo zake.
Okay. Sawa sawa.
Ushaona? Kwa hiyo inabidi akituposti tunamsupport. Lakini anaenda far.
Ndio.
Unaona? Anapitiliza, ajui kwamba anachokifanya kinaweza kikatudhuru sisi wadogo zake. Unaona? Sasa yeye kama nani mtoto wa kike, yani anatusumbua sana akili. Unaona? Yani ashikiki kama mbwa aliyekosa kamba.
Basi Nazda tutoke huko, nahisi Nelly kakusikia vizuri bwana.
Hivyo.
Jiandae kwa jibu litakalokufuata mzee wangu. Unamfahamu vizuri dada yako kama unavyosema yeye.
Dada yangu yule baba, afu mimi naona kama huruma, anasema sijui nipambane na dada yangu mwanangu Marekani huko hawaruhusu kugombana na wakike. Tunafunga.
Anajiita kubwa la maadui. Mimi hiyo vita sitaki kuhusika mzee.
Mwanangu na usije ukapata vitu mwanangu.
Basi sawa Nazda, tuje kwenye issue nzima ya muziki. Issue zako za muziki zikoje mpaka hivi sasa? Tuseme kuna ngoma ambazo umesha release au unatarajia kurelease?
Ya kwanza alhamdulillah kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu maana kila kitu ipo fresh kabisa. Na ya tokea nitoke Gapa nimesha nani drop EP ambayo iliitwa Last of Old.
Okay.
Na EP hiyo ilikuwa na nyimbo zangu zile za zamani, style ya zamani. Na ndio maana niliita sijui Last of Old, sababu mwaka huu nakuja na style nyingine kabisa, yani style ya kishadadada huko.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na labda tu niongelee kwamba project ambayo ipo kwenye way ni project mbili. Kuna project ya wimbo unaoitwa Imfenkile, maana yake uzuri kwa Yoruba ya Kinigeria huko.
Okay. Sawa sawa. Unaenda mpaka Kiyoruba ndugu yangu.
Baba tunafanyeje mwanangu, tunafanyeje?
Aha.
Meneja mwenyewe mtu wa Ghana, ko kazoea mambo ya huko huko.
Sawa sawa.
Nani na pia Shadadada ndio inafuatia mwezi wa 8. Mwezi wa 8 kabisa official video kabisa yeye.
Shadadada ikiwa na maana gani pia na yenyewe? Ina maana gani neno shadadada?
Ndo kama Shadadada tunaweza, yani Shadadada ni mtu fulani hivi bisho.
Okay.
Yeah, hivyo yani.
Basi poa Nazda bwana, wewe ongea na mashabiki zako, nahisi watakuelewa sana kuliko nikianza kuongea mwenyewe hapa.
Yeah, mimi labda tu niseme asante, na wale ambao niliwakosea wanisamee, na wale ambao wananichukia baba wazidi kunichukia, mwisho wa siku unawapa kidole tu. Fuck all nigga, you know what I'm saying? So I mean, labda tu niseme pointi la mwisho ni kwamba nawapenda wanaonipenda, wasionipenda dole. Shawa nimekula kwao, yani kama kawaida yangu hivyo, yani tunaishi Ila kama vipi, Mungu atusamehe.
Bwana Nasda, mimi nikushukuru. Vipi, kuna kitu nimekumbuka hapo. Vipi ulingoni unaweza kuingia na ndugu yako Nelly wakiwaita sasa ulingoni, uko tayari kuzichapa?
Mimi nipo tayari kabisa. Mimi nipo tayari na utayari wangu mwanangu. Yaani nisema tu nipo tayari pia kwa kuwa ni labda gerezani, au sio mwanangu?
Ina maana utaua.
Unajua yule nani sister yule nitamuua mimi, unajua. Mwisho wa siku tutakuwa tunapambana, afu anavisha shanga unajua kiunoni.
Bwana Nasda, nikushukuru kwa time yako, nikushukuru kwa time yako. Najua tuna mengi sana kuzungumza, lakini itakuwa poa sana tukipata time wakati mwingine mzee wangu.
Naam, na mimi nakushukuru sana, na ningependa message hizi mbili ziwafikia hawa watu. Message ya kwanza kwa Bin Justin. Bin Justin sina beef naye, mimi naye tupo fresh blazers, vitu kama hivyo. Ushaona, sija akanichukulia vibaya, mimi mdogo wake, ye blaza yangu, na tunaongeaga sana tu. Najua kuna wengi waliongeaga kuhusu sijui mimi ku block nyimbo yake, sijui ni changamoto tu za wana member wa muziki. Hicho na nampenda sana na najua ananipenda, Bongwe Boy. Nice song ametoa siku hizi, nimeipenda, nimeikubali.
Sawa sawa.
Nani ya pili inaenda kwa dadangu Nelly. Dadangu Nelly, hii hapa ikufikie vizuri kabisa mwanangu. Yaani najua wewe mtoto wa kiume, japo nakuita dada, lakini najua wewe mtoto wa kiume na wewe una mke kweli. Ushaona? Inafika hatua mpaka nakuita dada ni kwa sababu hujiheshimu blaza, au sio? Na mimi nakuheshimu na nataka nikuheshimu, nataka tuishi tunaheshimiana kabisa, lakini chukua time ukafikirie vitu ambavyo unavyofanya vinaumiza watu wengine, vinatusumbua sisi, au sio? Mwisho wa siku utakushanga mwanangu. Wewe unaweza ukachukulia labda ni vitu vya TikTok, sijui kupata ufame, kumbe ni kujishusha heshima peke yako wewe kama wewe mtu mzima. Hilo tu, asante. Nasda Boy.
Fresh alikuwa ni Nasda Boy all the way from USA, ameweza kufunguka mengi kupitia Ga Power TV. Mimi naitwa John Justin John Alet. Nitakuwa nakuacha, lakini una nafasi nzuri sana kutoa maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, lakini pia pale Twitter. Kwa sasa nitasema bye bye, lakini zaidi endelea kutufuatilia. Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.